Haya sasa, waja wanakuambia tutaamini vipi sisi kama una pesa pasi na kutuonyesha kwa vitendo? Esma Platnumz amekuja na majibu kwa mashabiki zake, kwa wale ambao wanahisi kwamba yeye hana pesa au anazo pesa ila anazitumia vibaya, afanyii vitu vya maendeleo, kila siku ni nyumba za kupanga, hajawahi kujenga, hajawahi kufanya nini. Japokuwa wasanii wengi sana unajua wanaishi kwenye nyumba za kupanga, na ndio maana unasikia leo pango anadaiwa pango la nyumba sijui nini. Sio kwamba hawana uwezo wa kujenga, mara nyingine utakuta wanajenga alafu zile nyumba ni za kupangisha. Lakini Esma Platnumz bana amekuja na jambo lake jipya, ametuonyesha mjengo wake mpya. Sasa sio kusema mjengo ukaona tayari umeshakamilika kila kitu, hapana, ni site. Yani kwamba ameposti video akionyesha kwamba yuko kule site, akituonyesha namna ambavyo anaendelea kujenga ile nyumba yake. Sasa sielewi kama naye ni miongoni mwa wasanii ambao wataishi kwenye nyumba ambayo ameijenga wao, ama ataijenga alafu atapangisha. Na kwa mujibu wa maelezo yake kwenye upande wa comments kwenye hiyo post ambayo ameiweka, ni design fulani hivi kama ana nyumba mbili hivi, yani kwamba kuna hiyo alafu kuna nyingine ambayo pia anatarajia kuijenga. Anyway, pale mtu anapofanya jambo zuri basi ni muhimu kumpongeza, lakini kama unavyofahamu kwenye msafara wa kenge na mamba pia hawakosekani, kwa maana kwamba kuna wale ambao watafeel happy, watafurahi pamoja na wewe katika mafanikio yake, lakini kuna wengine ambao watakuponda ukizingatia wao hawana hata kibanda cha kuku nyumbani kwao, wamepangisha tena chumba kimoja tu, wanalala wote hapo hapo. Lakini bana, kujali watu kupata smartphone basi imekuwa ni shida kwao, na kuanza kuwasemea wenzao maneno mabaya kwamba ai, nyumba gani hiyo unatuonyesha? Ungefanya basi nyumba imemalizika ndio tuonyeshe kuliko unatuonyesha hilo pango matofali tu hapo. Je, kama sio yako umeamua tu kutupiga picha, sisi tutaamini vipi? Huku wengine wakisema kwamba yule Nisha Baby ambaye naye pia ameizindua nyumba yake siku za hivi karibuni, yule msanii wa kike yule wa maigizo mchekeshaji pia, kwamba anasema ni huyu ndo kawapa watu pressure kwamba wameona na wengine ngoja waende wakafufue matofali yao kule na wao wawe kwenye trending kwamba na wao wana nyumba, sio kwamba Nisha tu ndo ameizindua nyumba yake. Na Nisha kitu alichokifanya unajua, hajawahi kushirikisha kwamba eti mimi najenga, kuposti ama kufanya nini. Yeye nyumba imekamilika kabisa, yani ile kuizindua pale, kuifungua kwamba ndo naanza kuingia kuishi humu, ndo akaonyesha, huku akishirikisha namna fulani kwamba amejenga nyumba hiyo kwa miaka 3, lilikuwa si jambo dogo na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo watu walitaka Esma Platnumz afanye kitu kama hiko. Jamani, watu wamemponda kweli kweli kwenye upande wa comment huko, lakini wengine wakisema kwamba ni nguvu ya Uchebe, eti pia yule spare yule mzee wa spare garage garage naye pia amesaidia hapo kumtop up ili aweze kuijenga. Sasa kama nyumba tayari imesimama hivyo, alafu unapozungumzia ukaribu ama urafiki kati ya Uchebe pamoja na Esma, si juzi kati tu hapa mwaka hujaisha jamani, ndio aweze kupandisha hiyo nyumba kwa muda mfupi tu huo. Anyway, ngoja nikupitishe kwenye comments jamani. Lakini kama unavyofahamu bana, kama mtu amefanya jambo jema, kumpongeza basi unaweza takiwa kumpongeza. Na hapa kwenye comments pia kuna watu wengine wamempongeza. Nimeona comment ya Dulavani, nimeona comment ya Juma Lokole. Wasanii si wengi, yani mastaa si wengi ambao wameweka hapa comment, zaidi tu ni wale mashabiki ambao hivyo yani kuongea kwa sana. Dulavani yeye amesema caption tushajiandikia wenyewe kichwani. And of course Esma Platnumz hakusema kama hii ni nyumba yake kwenye upande wa caption. Yeye tu alivyoiposti video, kwa kuwa hakuwa peke yake pale, alikuwa na mtoto wake yule wa pili Taraji, lakini pia alikuwa na marafiki zake, sijui ni ndugu zake pia. Sasa Taraji kama unavyofahamu ni mtundu, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, alikuwa anataka kuruka kwenye ule msingi pale, kwenye kutoka kwenye kibaraza. Sasa ndio mama yake akasema dada T ana mambo huyu, unaona, akaandika tu hivyo yani, hakuweka caption kuhusiana na ile nyumba, ila watu wakaelewa kabisa kitu ambacho kinaendelea. Kama kitu sio chako utawezaje kukiposti sasa? Kwa watu wakajua tu kabisa hapa ni dada tu umetupatia video ile caption tujiwekee wenyewe. Dulavani ndio maana akasema caption tushajiandikia wenyewe kichwani, alafu akacheka. Sasa kuna mmoja nahisi hapa kwenye replies kwenye Dulavani alimuuliza kuhusiana na hiyo nyumba, then Esma Platnumz akamjibu akamwambia hii inapangishwa, yangu ndio bado soon. Yani anamaanisha kwamba hiyo nyumba anaijenga ni ya kupangishwa.
Lakini yake bado hajaijenga. Kwa hiyo, yani very soon ataanza kuijenga labda, au labda itakamilika, hiyo ndio itakuwa yake. Kwa hiyo hiyo tunayoiona hapo, Esma anajaribu kutuambia kwamba sio, yani tuseme hiyo inaweza ikawa ni yake sawa, lakini inapangishwa. Yaani anajenga kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupangisha, sio kwa ajili ya kuishi yeye. Jamani jamani. Mwingine alicomment akasema sasa kama sio yako unapatwa na nini kuiposti? Mwingine akamwambia Esma, hapo unataka tujue tu kama unazo mbili, ila hii familia kwa kujifyatua fyatua. Mwingine hapa alicomment akasema kwamba, alireply akasema Esma, mie nimependa huyo mwanao, sasa nataka nikodi nimweke humo humo nipangishiwe. Mwingine akamwambia Esma, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie heri, umalize palipobakia, akulinde na shari, husda na husda. Mwingine alimwambia Esma, chumba bei gani? Alikuwa anajaribu kuuliza sasa kwa sababu amesema nyumba inapangishwa na mambo mengine kama hayo. Sasa Juma Lokole alikuja na comment hapa akasema mambo hayo, alafu akacheka. Esma akamjibu akamwambia wewe tena njoo basi tuwe majirani, naanza kujenga ile nyingine. Yamaanisha kwamba hiyo sio hiyo atakayoishi kama alivyosema anaipangisha, ila kuna nyingine ambayo anaijenga kwa anamwambia Juma Lokole uje basi tuwe majirani, maana anaanza kuijenga ile nyingine. Sasa sijui nyingine ndo wapi huko. Anyway, mwingine alikuja hapa akaweka comment akasema na wote tuseme hongera. Mwingine akaja akacomment akasema nyumba kaburi tu, embu usituringishie kwa kijumba gani, ungejenga kaburi lako utakalozikwa ndo tungekuona wa maana. Sasa huyu mtu mwenyewe sema tu nimesahau kwenda kumfata kule na kumcheki vizuri kwamba ni mtu wa aina gani jamani. Anayemwambia mwenzake hiyo nyumba kama kaburi usiringishie. Mkozi ana nyumba ya aina gani huyu mtu? Ni kwa sababu tu yani inaelekea hapa Esma amemstai tu, sio kwamba ameshindwa kumjibu, lakini ameweka makasiriko kisawasawa. Eti anamwambia ungejenga tu kaburi utakalozikwa nao tungemuona, ndo yani ndo wangemuona wa maana. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema hongera mwaya, yeyote aliyefikia hatua hii tena kwa jasho lake anaelewa anavyojisikia, tena kama mwanamke unatamani dunia nzima ione hatua aliyoifikia. Hongera sana kwa hili na kupongeza. Ungeweza hata kwenda Dubai ili ukaone ujenge kibanda chako, hata kama kingekuwa ni nyumba, ila ukaona ujenge kijumba chako hata kama kingekuwa ni vyumba viwili, lakini ni chako, jasho lako. Hongera, acha wanawake tupigane kwa ajili ya watoto wetu. Kwa huyo amempa hongera kwa maana kwamba unajua kila hatua, wengine wanasema kila hatua dua, na mtu unavyoonyesha hustling zako na watu wakaona kabisa. Na huyu watu wengi sana wanampongeza kwa sababu ni mwanamke ambaye unafahamu yuko mwenyewe tayari, ndoa kama tatu zimeshashindikana. Kwa sasa hivi ameamua tu aendelee mwenyewe. Angekuwa labda na mtu fulani, angekuwa na Msizwa ama na nani, afu ndio hiyo nyumba ingekuwa imejengwa, watu wangesema hapa hili ni jasho la Msizwa ama ni jasho la Peti. Lakini unamuona sasa hivi yuko mwenyewe na ameamua kutuonyesha huo mjengo wako, kwa bila shaka ni jasho lake mwenyewe. Kwa hiyo ni inakuaga na proud fulani, vinakuaga na raha fulani hivi kwamba mtu ukifikia sehemu kama hivyo, the way you feel, unajua. Mwingine hapa alikuja aka comment akasema kwamba Uchebe kashajipatia nyumba ya Dezo tena. Mwingine akamwambia hongera Mama T, lakini huyo alicomment akasema caption basi Esma, tujue, I mean tuje tuchangishe tumalize kujenga ama tujueje. Mwingine akamwambia hongera Mami Esma, we dada mpambanaji sana, ala kufanyie wepesi. Lakini mwingine akasema dada T anaongeaga vizuri huyu. Mwingine akasema kumbe Esma na akili eh. Jamani, mlikuwa mnajua hana akili sasa. Huyo akamwambia hongera sana Esma, Mungu akujalie na mengine mengi, mwanamke mpambanaji lazima afanikiwe. Mwingine akasema tuna caption yetu kichwani, achana na taraji, hongereni. Huyu hapa anasema da, hii dunia tutafute hela, mawazo na akili tutasaidiwa na watu. Anasema wapenda maendeleo gonga like hapa. Go go, I mean gonga like hapa tujuane. Go go go, unaona eh? Huyu hapa anasema msimuone Nisha mshaanza kufufua magofu yenu. Kama vile nilivyokuambia. Huyu hapa anasema do, Nisha bebe kajua kuumiza watu. Tuna posti hata ambazo hazijaisha, ila safi, wanawake tupambane. Huyu hapa anasema tuachane na Dada T, siku zote tunajua na mambo. Nyumba ni nzuri hiyo japo haijamalizika, lakini nimemind sana. Hongera da Esma. Huyu hapa anasema hapo sawa, lisiwe gofu malize kabisa, lakini Uchebe asiingie humo, maana napenda wanawake wenye Wakati hata kiwanja hana. Huyo bwana anasema du, ndio pagale kelele zote, kumbe bado anapanga. Mwingine akamwambia mwanamke mwenye akili ni yule Nisha ambaye alijenga akamaliza kila kitu akatuonyesha, sio ninyi ukute ni pagala la mtu hilo au nyumba ya ndugu. Watu hawataki kuamini kama Esma, huu ni mjengo wa Esma. Mimi sielewi ni kwa nini. Huyo hapa anasema we itakuwa umeishia la saba. Kwa mtu kama wewe unatakiwa uposti mjengo, wewe unatupostia matofali. Why wewe, hebu yaonyesha hayo matofali yako sasa mjengo wako. Ene, wewe anasema yani sisi wabongo tukiona mtu kajenga tunamsema vibaya. Akipanga sasa majungu mwanzo mwisho. Ukuta hata kibanda cha kujistiri mwenye nyumba wakikufukuza hatuna, unaona. Kwa hiyo kuna wengi wao ambao wamempongeza Esma na ishu nyingine kama hizo, lakini kuna wengine ambao wamemponda na kumwambia kwamba mtu kama wewe hadhi yako ungetakiwa kutuonyesha kitu ambacho ni kamili, so unatuonyesha hayo matofali. Haya mwenzangu, na wewe hata hiyo stage ambayo ameifikia Esma hapo wewe umeifikia, ama kiwanja tu unacho ama ni vipi? Anyway, hebu uta drop comment yako hapo kuniambia kwako umelitazamaje hili la Esma kutupostia mjengo wake hapo site, sijajua ni maeneo gani, na wasanii kadha wa kadha pia. Kuna siku pia tulimwona hata Lulu ile Elizabeth Michael naye alikuwa ameposti pia, yuko kwenye site yake, sijajua naye nyumba yake imeishia wapi sasa hivi, lakini ndo hivyo. Hizi ni achievement jamani, mtu anapofikia hatua hii alafu unajua kabisa kama Esma ni single mother ni na issue nyingine kama hizo, inakuwa ni kama inspiration fulani hivi, ana inspire watu hapa. Sema ndo hivyo, watu ambao hawataki maendeleo ya watu na hawataki kuona namna ambavyo watu wanapiga step, I mean wanapiga step au wanaenda hatua nyingine zaidi, lazima tu wataongea maneno ya kukatisha tamaa. But all in all, hongera kwako Esma Platnumz, umejua kuwanyamazisha watu, na anakuambia hiyo ni ya kupangisha, ila yake bado soon. Kwa unamuona anazidi kuongeza vitega uchumi, kwa maana kwamba hiyo ikikamilika atapangisha, alafu yake sasa ya ndoto zake inakuja, sijajua itakuwa ya namna gani. Nilikwambia mimi asilimia kubwa ya wasanii huwa hawapendi kukaa kwenye mijengo yao, lakini Esma anakuambia yeye yake bado, ila hiyo unayoiona hapo ni ya kupangisha, lakini bado atakuwa yeye ni mama mwenye nyumba. Mwenzangu, wewe ni mama mwenye nini? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia au kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.